Mbona mnagonga hivi jamani? Bei ya beti hamjui? Unajua bei ya geti?
Tujua uko mbali ndo maana.
Ah ah, haiwezekani mtoke huko tena wanene. Bora mngekuwa embamba, mmetoka huko, mmefika hapa tena unagonga na jiwe. Umegonga na nini?
Na mkono tumegonga mkono.
Sio kosa letu. Kuna sasa hivi unataka uweke kengele watu wanabonyeza.
Kwa kodi gani mliotoa mpaka niweke kengele?
Hiyo hiyo tutoa.
Alafu unagonga hivyo, ngoja kwanza. Ki ki ki, nauliza nani? Bigi. Bigi ni mimi mwenye nyumba. We kwangu small tu. We una nyumba?
Sina nyumba lakini si nimelipa kodi.
Sasa unajitaje bigi hujajenga? Ah, usijiite bigi wakati hujajenga. Hebu njoo. Mwanaume simama, simama. Nataka tunakaa hivi tunaongea tunaangaliana. Si ndio?
Ndio.
Ehe. Vipi kwanza?
Kwa sababu tuongea tuongee nje. Tumeshakupa kodi.
Dada.
Kwa nini tuanika nje hivi?
Dada. Huyu sijui mumeo, sijui bwanako, sijui boyfriend wako, ashasema baba mwenye nyumba kwa kuna nidhamu, kuna mzani kati ya mpangaji na mwenye nyumba. Huwezi kuongea sana kama hujajenga mjini hapa.
Unajua mpangaji kodi yake kwa mfukoni? Unalijua hilo?
Sasa kama mfukoni unaweza ukalala mfukoni?
Tuingie ndani tuongee.
Nisikilize. Mmeleta vitu saa 4 asubuhi.
Ndio.
Mkaondoka saa 5.
Ndio.
6, 7, 8, 9, 10, 11 jioni. Mmekuja. Haya. Nini kilikuwa bado?
Godoro.
Godoro lilikuwa limebaki.
Sasa mnaleta godoro la mtoto na nyinyi hamna mtoto. Jamani, nyinyi ndio mnanoga wenye nyumba tunaonekana kama wachawi. Mmetoka vizuri, mmeleta vitu vyote. Na mimi nikanaangalia godoro sijaliona. Nikasema labda wanaenda kuleta. Ah, mmerudi mmeleta godoro la mtoto. Lenu
Ili sio la mtoto.
Sio la mtoto, godoro letu la kulalia hili.
Ili tunalalia sisi.
nyinyi wawili.
Eh.
Ndio.
Hii si stress ya mkate hii.
Eh. Hapana.
Yeah.
Godoro letu ili tunalalia sisi.
Bigi, mko serious kwani nyinyi na maisha?
Ndio.
Tuko serious na maisha kuja kupanga hapa, tukaenda Kariakoo kununua ndo hili hapa.
Mko serious na maisha? Mko serious na maisha au mnasindikiza watu?
Hapana, tuko serious.
Kweli?
Ndio.
Tunasingiza tu kivipi sasa?
Ili
Hatuwezi kulalia ili sisi?
labda wewe kwa sababu hebu ngoja tuongee wewe mwanamume mwenzangu kaka. Hilo godoro kweli?
Bwana aliyemtumiza vizuri.
Eh?
Sisi mwili mmoja, ongea tu tusikizane.
Kuna maneno ndio maana hata hela ilivyopungua alikuja huyu. Ujaja wewe. Kaja huku niambia kimwanaume bwana, kazi zangu za mikoani, malori sasa hivi mafuta yamepanda bei, kasimamishwa kazi. Unajua aliongea nini mumeo?
Sasa mambo ya kodi na mambo ya godoro ya kuhusu.
Kwa hiyo acha niongee naye kiume. Naongea naye kiume.
Wewe anakuhusu nini magodoro? Sisi tunalala modogo.
Wewe subiri kwanza na godoro la mtoto, sobe. Sasa nataka tuongee mimi na wewe kama mwanaume mwenzangu. Ili godoro mnalalaje?
Ili tutaenea tu hapa hivi hivi. Hali ya maisha ni ngumu.
Bigi, ngoja. Ngoja. Wewe ni mwana.
Sasa kwa nini kuhusu nini?
Ah, dada hebu tulia basi. Hujajenga mjini unakuwa mkali. Kuwa mpole. Hebu subiri kwanza. Hebu subiri. Ah.
Mwachie kwanza angalie, mwachie angalie.
Hebu msikilize basi mumeo. Huyu atakuja kunisumbua, huyu hata kwenye wewe utakuja kunisumbua, kuja kudeki choo kwa zamu inaonekana wewe mtata.
Mwachie angalie. Hapana, hawezi. Angalia tu baba mwenye nyumba.
Kuja kununua umeme, unakuwaje na mwanamke muongeaji kuliko wewe?
Brother, mwenye nyumba endelea kuangalia.
Alafu unaonekana bigi unatawaliwa.
No, kweli hatari.
Unajua mwenye nyumba ni kama baba. Haya. Haya, sawa. Mimi sina akili, hata dunia ione. Hapa nyinyi mnalalaje?
Tunajibana hivyo hivyo, tutaenea tu.
Ni kweli napenda kodi yenu, isije kana mimi nanyanyasa kijinsia. Chumba changu 15 kwa 8 kwa kigodoro hiki.
Ndio.
Kigodoro hiki hamwezi. Haya dada, umekuwa mkali, naambia cha watoto utaki. Hiki si cha boarding hiki.
Tunalala wenyewe hichi.
Hamuwezi kuenea mfano. Ah, tuchukulieni tu mimi. Sina miili kama nyinyi haya. Akijaisha hapa.
Wewe umejitandaza.
No.
Sisi tunalala kiubavu ubavu.
Ah, bigi kiubavu sawa, kiubavu bigi haya. Ah, hapa kiubavu bigi huyo na wapi?
Umesogea sana huku. Sogea mwawe.
Sawa bigi haya, bigi haya. Haya, hiki kitambaa fanya ndo mkeo huyu. Japo ni uongo. Haya, anaenea wapi?
Hapo hapo atalala tu.
Bigi tofautisha mtu na 40 feet. We 40 huyu 40, 80 feet. Bado mbili tu iwe 100. Kweli mmepanga chumba. Lakini nyinyi mtalalaje? Ndio unakuta mpangaji asubuhi ana mawazo, sema basi wewe unalala vizuri, mkeo mlalaje? Ah, mkeo kaamua kulala hivi. Haya, hapa hajamaliza hapa.
Hayo baba mwenye nyumba, hayo ya swala la kulala wewe hayakuhusu.
Wote analala wapi?
Wewe tuachie sisi, tunajua tutalala vipi.
Ah. Bigi, nawaheshimu sana. Nawaheshimu sana. Ili godoro hamwezi kuingia nalo ndani.
Sasa itakuwaje?
Sio itakuwaje? Basi mimi niwarudishie kodi yenu. Hebu fikiria bigi, mimi nimekuonyesha hadi mfano wa kulala.
Baba mwenye nyumba, mambo yasiwe mengi. Basi turudishie hela yetu sisi tuondoke.
Nirudishie hela?
Eh, turudishie hela yetu tuondoke. Mambo yasiwe mengi.
Kwa hiyo mimi sijaona mwenye nyumba anamsachi mpangaji godoro.
Maana unatupangia mpaka jinsi ya kulala.
Sijasachi, sijapanga bigi, nielewe.
Turudishie hela yetu tuondoke.
Nielewe, sijasachi, sijaonyesha jinsi ya kulala. Wewe nataka kukuonea huruma wewe. Asubuhi utaamka umechoka hapo. Mmoja atakuwa analala chini, analalia mbavu.
Bado unaendelea kutupangia.
Tupe hela yetu tuondoke.
Hao ndio zile staili za mbwa anatumia paka sasa hivi.
Hayo juu yetu.
Wewe hayo hayakuhusu.
Sasa sikia, wewe unanidai?
Nakudai ndio.
Shilingi ngapi? Kwa mfano kama narudisha shilingi ngapi?
750,000.
750,000 ulinipa, kumbuka asubuhi, sasa hivi jua ili itakuwepo kweli?
Ndio utajua wewe utakapoitoa. Nipe, tupe hela yetu tuondoke.
Niliambiwa na dalali Bigi Mtemi. Niliambiwa, sasa naona. Sasa sikiliza. Wakati nyinyi mnakuja kukagua chumba, uliona rangi ilivyokuwa mbaya mle?
Nakumbuka.
Nimetoa jiwe hivi, nimepiga rangi. Kufanya ile pap. Nilichofanya nikachukua tena 210,000, nikabomoa kile choo. Na watetea nyinyi mtakuja kuporomoka. Choo cha kukaa kile kimekuwa kama cha kucheki tu hivi, hiyo kinabomoka. Kwa hiyo nilichofanya pap, nikapiga choo kipya. Sasa fanyeni hivi. Mimi binadamu. Nimeambiwa Bigi Mtemi, mimi sitaki kupigwa umri huu. Ingieni. Ila wewe tangulia. Wewe tangulia. Nenda basi. Hebu mwambie mkeo aende.
Nenda, nenda mama, nenda.
Kuna maongezi ya kiume.
Nenda nimalizane naye mimi.
Tulia. Bigi, wewe mwanaume mwenzangu, mimi nina familia. Kile kigodoro itakuwa ngumu nyinyi kupata watoto.
Sasa hayo wewe hayakuhusu. Hayo niachie mimi, najua itakuwaje.
Bigi, kile chapati ujue ile.
Najua, wewe mpaka naenda kununua mimi nilikuwa sielewi.
Kile kikichungulia hivi unaona hadi mbele kule.
Yaani kitu ambacho hujui. Mimi mnene, mke wangu mnene. Godoro haliwezi kuwa nene, lazima liwe godoro dogo. Sawa mwenye nyumba, umenielewa?
Kweli. Huwezi kuwa na semitela ukabeba kiberiti.
Huwezi.
Lazima ubebe mizigo mingi.
Sasa je?
Kwa hiyo wewe mnene, mkeo mnene, godoro lisiwe nene.
Wangu mnene, Lazima liwe dogo dogo.
Wewe mnene, mkeo mnene, godoro liwe chapati.
Sasa je?
Mimi nimekuelewa hiyo physics. Nenda ndani Bigi.
Haya.
Nenda.
Nashukuru sana baba.
Haya. Ila ulimchanganya sana ulivyokuwa unataka hela yako. Umenipa hela, hakuna jua. Unaitaka jua limewaka, kuna hela sasa hivi kwenye jua?
That's not fair. Kwa sababu hawa wenyewe ukiwaona ndio wana mwili unatosha. Lakini kama umeona godoro lao ni dogo, wao wamesema linawatosha, we kwa nini uingilie? Unajua namna wana usiku kila mtu analala namna yake. Kuna watu usiku wanalala, ya analaza tu kichwa. Oh. Kuna mtu akilala anakuwa kama anapiga somersault hivi. Kuna mtu mwingine, kila mtu ana namna yake. Usipangie wapangaji wakose amani ya kuenjoy maisha yao kwa sababu eti wewe mwenye nyumba hutaki na wewe ndio unapangia watu maisha. Acha mambo ya kizamani. Twende na habari mwene wane ya ine. Habari ya ine, hii habari kwanza acha nisisome, niwasimulie tu ya kwamba unajua kwenye maisha ya kawaida kila familia zina utaratibu. Kwa mfano nyinyi mnaoangalia saa hizi, sijui mpo wapi, sijui, lakini najua kwenye familia yenu hata nyinyi mnajua kuna ile namna ambavyo mmezoeshana kwenye familia kwamba kuna matoto mengine mpaka linakuwa likubwa linakaa nyumbani kwao na lenyewe linasikia raha mstarehe, linatoka hadi mashavu,